Naam, tunapotafakari kwa pamoja umewadia wakati pate kuingia katika zile wenyeji wanasema pita pita za kwangu. Naam, na kwenye pita pita za kwangu asubuhi ya leo kafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu basi nianzie eneo la Yatta Machakos, hapa Mayakos to Nova, ambapo basi Yatta Machakos kuna kipusa mmoja alilipuka. Hey, alipuka kwa nini? Yasemekana watu huenda kanisani na nia tofauti tofauti. Kuna mwanadada mmoja ambaye mwenyewe ana pesa na mihela, ni domdosi, ako sawa, lakini akaenda kanisani, na hilo ni kanisa ambalo mchungaji wa hilo kanisa ni hajaoa, si kijana sana, ni mtu ambaye kuna miaka yake, lakini si sana, bado ni kijana, tumuite kijana na hajaoa. Kwa hivyo huyu naye alienda pale juu ana pesa, akajua kwamba mimi naenda ni mtego, kumbe ni mtego, anamtega mchungaji, na akaenda pale na mihela zake anatoa, akajaribu kumuingiza mchungaji box. Mchungaji akasema mimi nahubiri injili, nahubiri injili na Mungu hajanielekeza. Msichana akafika siku moja akalipuka, akaongea mbaya, na alikuwa yeye ndiye alikuwa anatoa pesa nono kanisa. Ningependa kumpa huyu mchungaji kongole kwa sababu hakuvutiwa na pesa, hakusukumwa na pesa, aliweka msimamo wake. Na huyu dada alipojaribu akagundua kwamba hapa huyu labda ametumwa na shetani huyu. Anyway, alipogundua kwamba hapa hakuwezekani, akashout kanisani, akapiga kelele. Sasa wewe unapiga kelele ndio? Acha za ovyo. Naam, nampa mchungaji huko kongole. Wachungaji wote, si Mungu atusaidie. Naam. Kando na huyo, nikatoka kule nikaenda eneo la kule inaitwa Kapkoros, eneo la Bomet, ambapo siasemekana kwamba kuna mwanadada mmoja alikuwa ameolewa kwa ndoa, ni mke wa mtu, na wamekaa kwa ndoa miaka kadhaa, wamebarikiwa na watoto wawili. Huyu dada walikuwa wametofautiana na mume wake, lakini wanazidi kuvumiliana wakikaa. Lakini la kushangaza ni kwamba huyo mume wake alipokuja tu akalipa mahari ta, baada ya wiki moja dada akafunganya virago zake akaishia. Watu wakaulizana mbona? Yaani ndiye amelipa mahari na alienda akalipa nyingi, kama alilipa karibu yote. Na alikuwa hajailipa na ndiye amemaliza tu mahari pap, dada akatoka kwa ndoa. Duru zasema kwamba kumbe walifika mahali wakatofautiana, wakataka kuachana, na akashauriwa kwamba ngoja juu hajalipa chochote na mkono watu wawili, ngoja alipe mahari alafu utoke. So akatega tu jamaa. Jamaa akalipa mahari ndio mke anaenda. Really? Okay. Tafakari zaidi. Napo tafakari juu ya hayo, nikaenda eneo la hapa Nairobi mjini, ambapo basi kuna polisi mjini hapa wana kitendawili kigumu cha kutegua, huku basi wakiendelea kumsaka mfungwa mmoja ambaye alitoroka. Mfungwa huyu alikuwa na ugonjwa wa kolera, na inasemekana kwamba alipelekwa kwenye hospitali akiwa hali mahututi na ni mgonjwa na amefungwa pingu na anachungwa na polisi watatu, lakini akamanage kutoroka. Huyu mgonjwa mfungwa, ai, polisi watatu, amefungwa pingu, alafu ni mgonjwa mahututi na akatoroka. Ai, inawezekanaje? Kwa hivyo sasa hivi anasakwa na uchunguzi unafanywa kubainisha mbivu na mbichi. Naam, nikatoka kule nikaenda eneo la Birunda, iko kule Kitale, ambapo basi kuna mchungaji mmoja alikuwa amepanga njama. Sijui kama ni right. Mchungaji alisema kuna washirika hapa, kazi yao ni kupiga tu kelele, huwa hatoi sadaka vizuri. Kwa hivyo akawa ameandika list of shame, na kuna baadhi yao wamama wale ambao ni influential na wazee wakaenda wakaiba hiyo list, wakatoa majina yao, wakaenda kwa mtandao pale kwa kompyuta ya mchungaji pale alikuwa ameweka, si anajua password yake, wakatoa majina yao. Lakini mchungaji, ni vizuri kuandika list of shame, uende utangaze kanisani watu ambao hawatoi sadaka vizuri. Anyway, hata ukitoa jina pale hutoangi, kama hutoi hutoi. Aya, niruhusu nimalizie eneo la Kabarnet Baringo, ambapo basi yasemekana kwamba kuna babu mmoja ambaye basi ako mashakani, ni babu, alafu mzee, babu mzima, alafu ameiba vitoto viwili. Sasa watoto wadogo yani. Babu ni mwizi, anauza watoto. Uchunguzi unazidi kufanywa kujulikana mbivu na mbichi kule Baringo. Anyway, kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Ndiyo mambo yalivyo katika zile pita pita za kwangu, nami VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, hakikisha kwamba umesubscribe hapa chini ya video hapa kuna neno subscribe. Click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, click thumbs up inamaanisha like, alafu make sure make a comment yako hapa. Comment yako nijuze lipi limekubamba zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, na make sure make a comment yako pale. God bless you. Ni hapa ni VMM, nawapenda zaidi. Subscribe. Subscribe na andika comment, copy the link and share. I love you all. Bye bye.